Hello, mambo vipi mtazamaji wa Uhalisia Online TV, hayopo popoa kabisa. Huu ni mwendelezo tu wa exclusive interview, au sio? Bana, siku ya leo niko maeneo fulani hivi ya Kibaha, nimekuja kupiga story na mwanangu Kidochu, ama ukipenda mwite Mr. Hit Song. Bana, unaambia ona cheka. Cheka tu. Bana, siku ya leo bana nitakuja kupiga kama unavyoona hivi bana, niko na mwanangu Kidochu Mr. Hit Song pamoja na crew yake nzima hii hapa, au sio? Tumechill maeneo fulani hivi, au sio, tukipiga story aisee. Oya, mambo vipi mwanangu?
Kwema kabisa ndugu yangu.
Uzandu?
Ah, Mungu anabariki.
Naona umepoa.
Ah, kinyama kibishi.
Mtazamaji ambaye anakufuatilia sasa hivi na shabiki yako ambaye angependa kujua kwa nini Mr. Hit Song.
Mibwa mi mpaka napewa jina la Mr. Hit Song kwamba tulikuwa na ngoma mbovu zamani. Ila kwa sasa tunasema tushazizika. Kwa hiyo zilizokuwa sasa hivi zote ni hit, yani zote ni hit, afu zote ni kali, ndio maana tukaamua tupate tu jina la Mr. Hit Song. Yeah.
Kwa ungesogeza hivi kidogo mtazamaji ambaye anakutazama hivi akaweze kuona vizuri. Umesema Mr. Hit Song. Una ngoma ngapi sasa hivi ambazo tayari zinahiti mtaani?
Zinazohiti mtaani tokea tulipoanza kwenye Kibenteni mpaka sasa tulipofika, ina maana ngoma kama 4 au 5 zinazotrend mtaani.
Okay. Kibenteni mpaka sasa hivi ngoma ziko 5.
Yeah.
Okay. Ngoma yako hii sasa hivi ambayo inatamba vizuri, umeona challenge kibao za wasanii wakubwa kama kina Meja Kunta wameweza kutoa hii challenge. Uliwaza nini hadi ukaamua kuja na nyimbo wewe unacheka?
Ile unacheka tunaweza kusema ni historia, tuna kwenye kupambana, kwenye kujitafuta, si unajua. Alafu tunasema kwamba mtoto wa kiume kama hujapata gono bwana, hujahangaika, ila asilimia 99 wanaume wengi sisi tushahangaika na sisi tu hiyo tushapitia. Lijia lazima upitie hatua hiyo hapo asilimia 99 yani. Tunaacha mbili tu. Hizo mbili tunasema kwa ndugu zetu wale labda, lakini vote yani ushakuwa mwanaume lijali. Lazima upitie mwanangu hatua ya gono.
Eti washikaji mnamwamini kwamba lazima asilimia 98 kila mtu apate gono.
Na hiyo uhakika, hiyo uhakika, hiyo uhakika.
Uhakika. Yaani wewe swala kuingia kwa Rockstar dakika 2 nyingi tu.
Gono.
Gono lazima.
Hii ngoma ya Unacheka imekupeleka wapi na imekupatia matunda gani mpaka dakika hii?
Mimi nasema kidogo imenitoa nilipokuwepo kwa sababu tulikuwa ni maisha tuseme ya kuungaunga. Si unajua? Nashukuru Mungu kwa sasa hivi kidogo tumepiga hatua, japokuwa ndio hivyo, japo hatujafika pakubwa sana, kitu tulipofikia panatosha. Naona na panatosha kwa hali ya sasa hivi, ila hapa baadaye tunahitaji tukua mbele, yani mbali mbali zaidi na hapa. Kwa sababu kipindi hicho natoa gono na imani niko bado nipo mtaani kwenye kujitafuta, ambao unaingia asubuhi unaonga 2000 3000 unapata unakula, unajua. Lakini sasa hivi hata mtaani kuonekana kwa ni mara moja kwa wiki, singana kuta mwezi mzima sionekane. Hivyo na maana ni matunda tu fulani yanaanza kuonekana, na imani kwamba kizuri kitendee, ukiendelea kufanya vizuri basi utazidi kukua. Hata akaunti zangu naona zinasogea na kukua zaidi kutokana na ngoma na siku zinavyozidi kwenda.
Kwa mtazamaji wa Uhalisia Online TV sasa hivi ambaye hajapata kuisikiliza hii ngoma, una katika mitandao yako ya kijamii unatumia nani ili aende sasa hivi apate kuisikiliza hii ngoma na kuidownload?
Mimi mitandao yote ya kijamii natumia jina la Kidochu MC. Wengi wanapenda kuandika Kiduchu. Mimi situmii Kiduchu. Kidochu. Kidochu MC.
Natumai kama wewe mtazamaji ambaye unatufuatilia sasa hivi, kabla hujaenda kuidownload unatamani kuisikia mwenyewe akitogea vocal, au sio? Sasa ngoja tumsikilize yeye mwenyewe vocal zake ambazo anatogea sasa hivi kuhusiana na ngoma yake ya Gono. Mwanangu, utawala ni wako.
Bali si unacheka, cheka tu, ila usiombe ya kukute, cheka tu. Mwanangu si unacheka, cheka tu, ila usiombe ya kukute, cheka. Mwenzako nilikamata chula bila kuangalia sura, tukafika geto mchumba chap kasaula, michezo ya XMC kagonga chula, mtoto piskali so mwembamba so mnene, miuno alionipa yule bebi ana mfano, ila na Joyce kavile kaniachia gono, kikojoa panauma huku huku huku, we kwa babu panauma huku huku huku, za kwa nini panauma huku? Basi zili katika siku yalipita masaa, nimechili maskan na masela kadhaa. Zili katika siku yalipita masaa, nimechili maskan na masela kadhaa. Na angalia chini panatoka usaa, nauliza nini li gono, nini li gono hilo.
Gono.
Ndio hiyo baba, ni gono bwana.
Bana, umeweza kusikia kwamba sio kwamba ile voice ambayo ukisikia kuna hiyo ngoma yake ukasema ni mixing zimepigwa nyingi, hapana, ni uhalisia kabisa. Kama umeweza kumsikia sasa hivi ametupa kionjo Kwa hiyo mimi natumai wewe ambaye unatufuatilia sasa hivi kupitia online TV yetu ya Uhalisia, na imani ukienda kuidownload hii ngoma utabaki mwenyewe, utasikia hapana humo huku. Bana, hii ni Uhalisia Online TV. Nikwambie tu kama bado hujapita mjini YouTube, nenda sasa hivi na usisahau kusubscribe, kisha kulike na kucomment, bonyeza alama ya kengele hapo chini, weka notification on, uwe wa kwanza kupata habari pande pili pindi pale tunapoweka hewani. Umesema Kidochu MC mitandao ya kijamii wanakupata hivyo.
Kidogo. Yeah. Ndio.
Kuna ngoma nyingine ambayo ukiachana na hiki nani Ngono ambayo imekupeleka sasa hivi ambako upo.
Ndio.
Tumeona baadhi ya interview nyingi ambazo tayari umefanya kupitia hii ngoma ya Gono. Kuna ngoma nyingine tayari ambayo unahisi hii ngoma itanipa matunda kuliko ya Gono?
Mimi kusema kweli sina ngoma mbovu, yaani ngoma zilizokuwa ndani ni kali na kali zaidi. Kwa sababu kama Gono ilikuwa ni kali, na baadhi ya interview nilivyoenda challenge na ngoma sema kama 4 ambazo sijatoa, ila zote zina challenge TikTok zinatembea. Mfano tuseme kuna ngoma ya Koma ina challenge, ngoma ya Maswala ina challenge, muona ngoma ya Oyae ina challenge, muona ngoma zote zina challenge, ila na imani kuna Zarau pia ina challenge, muona ni ngoma zote ambazo hizo niliimba kwenye interview fulani, lakini na imani hizo ngoma zote na zote ni kali, na acha hizo ambazo nitambulisha pia bado na ngoma kali na kali zaidi. Kikubwa ni support ya wananchi, umeona, na support ya ndugu zangu ambao nipo nao karibu, imani nipate kufika mbali na mbali zaidi. Na imani Koma ni ngoma moja ambayo ni maisha halisia tuliopitia sisi vijana, ambapo kama unavyotuona hapa sisi wote hapa ni watafutaji, umeona, na ambao ni wanangu ambao wanajua tokea nilivyokuwa hivi mpaka hapa nilipofikia, ambao naishi nao maisha ya kila siku. So yale ni maisha yale ya kila siku, ambao ndio maana tukasema bwana Koma. Hii Koma na imani itakuwa ni ngoma moja kubwa, umeona. Juzi nilimwambia Koma, alisema Koma mwenyewe tena. Koma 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 kunifuatilia toka naanza kukua, we mbwa mimi hujanijua. Baba na mama hangu shida walizopitia, mepitia changa changa changamoto za dunia. Hasa unanifahamu najifanya unanjua, we mwanangu koma koma kunifuatilia.
Mbona anapoa?
Koma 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 mimi nitakuzingua, we balia koma koma kunifuatilia. Koma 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 mimi nitakuzingua. Kwenye utafutaji nipitia shida na raha, kwenye utafutaji liche kwa nkalala njaa, kwenye utafutaji kuna vikwazo bara. Nilitengwa na ndugu marafiki wakanikataa, waliniona nanuka takataka kinya. Maisha ya kungaunga nishapitia kwa sana, ile robo ya unga asubuhi jioni na mchana. Hasa utanambia nini we mbwa mtoto wa mama, na ndo maana koma koma kunifuatilia. Koma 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 mimi nitakuzingua. Kweli changamoto nyingi, yani nyingi kwenye kipindi. Kipindi mimi na haso ndugu yangu uliniona pimbi. Blaza usinibanie, mimi siishi kama nyinyi. Sitegemei wazazi, wazazi waniangalia mimi. Hasa unavyonibania kijijini nitatuma nini? Ukweli mboga zipo ila unga ndo mtihani bro. Koma koma kunifuatilia.
Oe, ni bana, ni kweli unaambiwa mboga zipo lakini ugali ndo balaa.
Ya kijijini mboga zipo blaza, sababu kijijini bwana tukiingia hapa tunakuta kisamvu, si unajua?
Yeah.
Tukiingia hapa matembele, umezunguka mwanangu nyuma ya choo kuna mchicha umeota pale, si unajua?
Chicha pori.
Maisha kijijini ni kawaida. Kwa hiyo wazazi kwamba kijijini kule mboga ipo bro, ila unga ndo mtihani.
Ila unga ndo.
Sasa mimi na kipaji, si unajua? Najaribu kutia mguu japo kwa tope lingi. Mimi natia mguu nataka ninyanyue mguu navua kiatu afu nazidi kunivuta chini.
Kuna wana walikukataa mwana.
Si unajua? Nazidi kunivuta chini sana, unazidi kunivuta chini inakuwa sio kweli. Sasa mimi napambana nyumbani wale, si unajua?
Yeah, ni kweli.
Na kama kuna wengine wapo ndugu zetu ambao wategemea wazazi madi waende. Bro, mimi wazazi wanaangalia mimi. Nipate jelo, nipate buku, wazazi wale, si unajua? Sasa unavyonibania sio kweli blaza, koma.
Koma. Bana, leo katika pita pita zangu interview za nyuma nilikutana na jamaa mmoja anaitwa MC Duli.
Yeah.
MC Duli alisema wewe ni mwanae sana.
Yeah.
Unampata I think, ambaye sasa hivi ana ngoma yake pia inaitwa Bora Pombe. Sasa hivi amesema kwamba akipata nafasi ya kufanya naye ngoma yuko radhi kufanya ngoma.
Ndio.
Je, kwa upande wako wewe vipi kukutana na MC Duli, mpo radhi kuingia studio pamoja?
MC Duli mimi ni kaka yangu kusema ukweli. Sio mbaya, siwezi kumficha kwamba eti simjui Duli, huo utakuwa ni uongo. Mimi Duli kaka yangu, sasa tulikuwa na show juzi kati, nilikutana naye pia kwenye show. Umeona tukaongea mawili matatu. Umeona, na kufanya ngoma na Duli siwezi kukataa na wala siwezi kuweka kipingamizi.
Ila kuna vile vigezo kama vinafuatwa, kazi inafanyika.
Kwa Dully akitaka kufuata hivyo vigezo ni vigezo gani ili muingie studio? Kwenda
Vigezo ambavyo vya kuingia mimi studio haviwezi vikawa public, bado unaponipigia bwana kuna hiki na hiki na kuelekeza, bwana kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Fresh umenyoosha, tunaingia studio tunafanya kazi, umeona? Alafu hiki kichwa kinawaza mziki kwa sasa, si ndio? Nawaza mziki wangu unafikaje, si ndio? Mimi support yangu ni kakaangu mkubwa na ndugu zangu nawaona, si ndio, familia, kwa sababu anaamua bwana jelo buku tunaingia studio. Mimi sina management kubwa, unajua yeye. Ila kaka yangu ndo support na ndugu zangu ambao naishi nao karibu, si ndio? Kwa hiyo unapokuomba eti leo nimetoa ngoma na huyu, kesho ngoma na huyu, ngoma na huyu, nikimfuata pale mwanangu niingie 2000 mimi niingie hii. Hawezi kukunjua sababu anajua kwamba mwanangu mbona unafanya collab na mtu fulani, mtu fulani afu hujaenda vipi? Inakuwa sio kweli.